Hata sina nguvu, sijui niseme nini. Ni furaha tu kwamba tumefikia hapa. Namshukuru Mungu. Siku nilikuwa najiuliza sasa nikifa itakuwaje, hao watoto wangu hapa nani atawapa upadri? Nikawa najifinya finya, wakati mwingine najisikia kama nimekufa, najifinya kweli. Sasa nasema itakuwaje kule Arusha pia kuna ushemasi, sasa watapataje? Nikawa nasali, asubuhi ikafika, nikawa na umwa umwa, tukafika hapa, mambo yakaenda yakaenda, tumefika hapa. Asante Mungu. Kwa hiyo kwa kweli mimi sina, yani nina furaha kubwa sana kwamba tumeweza kufika hapa. Hamwezi kuamini uoga anaokuwa nao askofu anapokuwa na tukio la namna hii, lakini Mungu ni mkuu, amefanya yote kwa kutumia vyombo vidhaifu kabisa. Tumpe Mungu sifa na utukufu. Ninawashukuru wote kabisa mliopo bila kutaja nani nani. Kweli mmefanya vizuri, mmefika. Hii ni zawadi kubwa ya Mungu. Ni tukio la kimungu limaadhimishwa hapa. Ni Mwenyezi Mungu anateremsha baraka yake ya wokovu katika kanisa lake na katika ulimwengu. Kubwa sana katika mtazamo wa imani, ni baraka kubwa mno. Kwa hiyo kwa kufika kwenu tu na uvumilivu wenu wa ibada ndefu namna hii, ni Mwenyezi Mungu anaweza kuwalipa. Asanteni sana sana wote kabisa, including you, our friends from America. Thank you so much for your presence, personal presence. Personal presence matters a lot. You would have sent an email, or call to find out how things are going, but you came by yourselves. You are here, and I thank you for your patience, because the liturgy has been so short, and you were so kind to wait to this moment. Thank you so much. God bless you. Sasa nyinyi vijana wangu, sasa niwapongezeje tena, si tumekaa na nyinyi tangu, si mnafahamu ninawapenda. Lakini si mnafahamu nawapenda, mbona hamsemi? Kwa hiyo sasa mimi naendelea kuwashukuru na kuwapongeza tu kwa kujitoa kuwa sadaka, kuwa dhabihu na kuwa kafara kwa Mungu. Yaani nyinyi msikubali mtu awaguze. Juzi niliwaambia wale mashemasi kwamba kwa kweli they are handsome, and if they would be in the world, the people will jump on them. And the same applies to you. Be careful. You are so handsome. Many people like to have you, but you are for the Jesus forever. Nasikia nyinyi ni wa Yesu. Pamoja na kwamba mko wazuri, ni wa Yesu kwa milele. Msiwaguze tena hawa watoto, hawa ni wa Yesu kwa milele. Yaani hapo sisikii makofi mengi kwa sababu labda yafurahishi watu wengi, sijui. Ndio hivyo sasa, ni wa Yesu. Sasa niwaombe vijana wangu, hizo barua zinasema eti yaani askofu amewapa wiki 2 za mapumziko. Hata wale wa misionari mnaokwenda Mtwara, mripoti kwa baba askofu tarehe 26. Mripoti kwa baba askofu. Tumeshafikia hapa ni kazi kwa baba askofu wa Mtwara. Na nyinyi tarehe 24 muripoti kabla ya saa 12 muwe parukiani. Ndio utaratibu wa kanisa. Hatuna mchezo sisi. Niwaombe pia, na hapa ni kwa mapadi wote pia na watawa, narudia tena. Sasa kuna sherehe nyingi, sikukuu nyingi, na kwa haki kabisa ni lazima tumshukuru Mungu na pia tujipongeze sisi wenyewe, na wazazi tuwapongeze, na wazazi wapongeze watoto wao vizuri kabisa. Lakini ninawaomba kwenye sinodi tumeongea sana, tunajua jinsi tunavyolaumiwa, na huku kanisani tunalaumiwa sana. Sijui kama tunaonewa au ni kweli. Kwa hiyo ninaomba sherehe zote, sikukuu zote, saa 12, saa 12 sifungwe.
Twende nyumbani tukasali masifu ya jioni na tukale chakula cha pamoja na jumuiya. Sifungwe saa 12 jimbo zima, mapadi mnanisikia, na watawa na mapadi wapya. Ndio wakati wa kanisa huo kufunga mambo, twende tukafanye ya kwetu. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo sio nzuri sana lakini ndio hivyo. Lingine, kutokana na zawadi nzuri ya mapadi tuliojaliwa na Mwenyezi Mungu mwaka huu 2026, na sisi tunampa Mungu sifa na utukufu. Tunataka kuonyesha pia ukarimu na upendo wa pekee kwa wale Wakristo ambao wako mbali kidogo na parukia na hivi hawapati huduma za kiroho na kichungaji kiurahisi hivi. Leo tunatangaza parukia mbili teule jimboni. Ya kwanza tunatangaza parukia teule ya Mtakatifu Yohani Maria Vianney Galilaya. Ilikuwa kigango cha Mtakatifu Paulo Mwongovu, parukia Familia Takatifu kule Hai. Sasa baba paroko, sijui kama huko hapa na Wakristo wa kule. Hapa tumebadilisha hiki kigango kilikuwa ni cha Mtakatifu Paulo Mwongovu. Sasa tuna parukia nyingine tena Mtakatifu Paulo Mwongovu, ni Naibili au ni wapi? Ni Ngara Nairobi. Kwa hiyo huku jimboni tunapata shida tunapopata parukia nyingi nyingi ambazo jina ni lile lile, hata kuadhimisha sherehe inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo kule baba paroko, nafikiri unanisikia, wa parukia ya Bikira Maria ya Familia Takatifu, juzi tulikuwa kule pamoja, ukawaambie sasa Wakristo wako sio tena kigango cha Mtakatifu Paulo Mwongovu. Kuanzia sasa nitakuwa ni parukia teule ya Mtakatifu Yohani Maria Vianney Galilaya. Mfanye maandalizi ya kuja kufungua rasmi, na atakayekuwa mlezi wa parukia hii tunamtaja. Ninaomba unayetaja hapa, kama upo kama hayupo ambiwe. Mlezi hapa ni padri kijana kabisa, padri kijana kabisa anayeitwa Padri Christian Mapendo Tesha. Padri Christian Mapendo Tesha, una miaka ya kukutosha kuwa padri mlezi kule kwenye hiki kigango. Tarehe 22 uhamie kule parukia ya Hai ya Familia Takatifu, mwanze kuhangaika na baba paroko kuandaa parukia yako kabla hatujafika kufungua rasmi. Tutataja tarehe hivi karibuni. Kwa hiyo Padri Christian Mapendo, tunapokupongeza tarehe 22 uhamie Hai parukia ya Familia Takatifu, uanze kutengeneza kwako. Tumsifu Yesu Kristo. Tunatangaza parukia ingine mpya, parukia ya Mtakatifu Damiani Donyo Murua. Sijui hata kama mnafahamu iko wapi. Sisi tunazunguka hili jimbo, tunazunguka, tunafahamu vigango ambavyo vinapata shida sana. Sasa wengine hata hapa Donyo sijui kama mnafahamu. Mimi Donyo nimefika mara nyingi sana kule, kwa kweli ni mbali sana na parukia mama ambayo ni ya damu takatifu, ni ya mwili na damu takatifu ya Yesu wapi? Naibili. Kwa hiyo sasa tumekata ile parukia na kile kigango cha ambacho kiko Donyo, sasa tutakitaja parukia teule ya Mtakatifu Damiani. Kwa hiyo ambaye tumemteua hapa na tarehe 22 pia ahamie kule Naibili ili yeye na paroko na msaidizi wake aanze kutengeneza nyumbani kwake kabla hatujafika kufungua. Ni mheshimiwa sana Padri Francis Lazaro Miku. Huyu mpaka sasa alikuwa ni wakili wa baba paroko wa parokia Tarakia. Sasa umeinuliwa, umekuwa padri kiongozi, na hapa hakuna, ni kama paroko tu yani. Umeinuliwa kwa paroko. Kwa hiyo uende huko ukaandae, tuje tukafungue parokia. Basi namalizia nikiwashukuru kwa kila kitu, sitaki kuwapotezea muda zaidi.
Naomba tu tuendelee kumshukuru Mungu kwa zawadi zote, tuendelee kuwaombea vijana wetu wadumu kwa uaminifu kamili katika yale waliomwapia na kumwahidia Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.